Mtazamaji ambao wanatutazama kwa wakati huu hapa, tangu patokee maafa katika wilaya ya Hanang' na kuzuru katika maeneo mbalimbali kuleta athari kubwa, ikiwemo basi vifo vya watu 89, maafa ya maporomoko ya maji, mawe, matope akiwa yameambatana pia na mawe pamoja na magogo. Serikali imechukua basi hatua mbalimbali kuhakikisha basi waathiriwa wote ambao tunaamini wengi walikuwa na chakula lakini kiliweza kuharibika kutokana na hali ile ya tope pamoja na maji ambayo yalivamia kwenye makazi yao na kuharibu vyakula vyote ambavyo vilikuwa ndani, vibaki kama akiba. Serikali kupitia wadau pia mbalimbali wametoa misaada na wanaendelea kutoa misaada mbalimbali kwa ajili ya kuwasaidia waathirika ama waathiriwa. Hapa niko shule ya msingi Gendabi na zoezi ambalo linaendelea kama unavyotazama ni zoezi la kutoa misaada mbalimbali vyakula kwa ajili ya kutumia, na kwenye kila kaya, kila kichwa kinapewa msaada huu hapa. Ni vyakula vya kutumia zaidi ya miezi, wengine anasema zaidi ya miezi miwili watatumia, wengine zaidi ya mwezi mmoja, wengine hivyo, na watu wameridhika na utaratibu uliopo hapa shuleni, misaada hii ambavyo inatolewa kama unavyotazama. Tumezungumza na wananchi, umewasikia namna ambavyo wameweza kuzungumza, namna wanavyoridhishwa na zoezi hili la utoaji wa msaada huu hapa wa chakula kwa waathiriwa.
Kwa jina naitwa Maulidi Juma Boki, ni mkazi wa Gendabi, ni miongoni mwa tuliokumbwa na mafuriko haya. Naishukuru serikali tangu tarehe 3 mpaka tarehe ya leo tunapokabidhiwa hiki chakula, na chakula hiki kwa kweli tumepewa ni kingi sana, tunaweza tukatumia zaidi ya miezi 3 kwa wale wenye familia ya wastani. Kwa hiyo tunaishukuru serikali sana kwa kuweza kutusaidia, isipokuwa kitu kimoja tu naiomba serikali ituangalie sana kwenye maeneo ya makazi. Kwa mfano kama mimi ni mjasiriamali mdogo, mpaka leo sina kitendea kazi aina yoyote. Kwa hiyo ninakaa tu, sina kazi yoyote ninayoifanya. Mimi nilikuwa ni fundi welding, mashine zote zimechukuliwa, grinder, kazi nyingi za watu zimechukuliwa, sioni hata pa kuanzia ni wapi mpaka leo hii. Na asante, ila
Pole sana. Pengine tuambie ni awamu yako ngapi kupokea misaada hii ya chakula? Kupokea chakula ni awamu yako ya ngapi kupokea?
Hii ni awamu ya pili. Awamu ya kwanza tulishapewa magodoro na chakula. Hii ni awamu ya pili. Walisema mpaka mwezi utaisha, lakini naona mwezi haujaisha, wameshaleta kingine. Kwa hiyo serikali iko makini. Ilivyopewa ni kama hivi hapa. Kuna mchele huu hapa. Mchele kwenye hizi kilo 25 iko kama mifuko 3. Unga nao wa sembe yuko mifuko 3 ya kilo 25. Na unga wa ngano pia upo, na mafuta yale pale, na maji, na mahindi gunia 1.5.
Unaiambia nini serikali?
Yaani mimi cha kuiambia serikali sina zaidi ya kuishukuru sana sana sana.
Asante sana. Unasema unaitwa nani?
Mimi kwa jina naitwa Stella Lili. Ni miongoni wa watu walioathirika. Nimepewa chakula leo, ni mara ya pili. Nimepewa mchele, nimepewa mahindi, nimepewa maharage, nimepewa mafuta, chumvi, sukari. Nimeridhika sana, namshukuru Mama Samia Suluhu Hassan kwa msaada wake.
Ni awamu ya ngapi unapokea mama?
Mimi hii ni awamu ya pili.
Okay.
Ni awamu ya pili.
Awamu ya kwanza ulipokea nini?
Awamu ya kwanza nilipokea sembe na sukari, mchele, mafuta, magodoro, mashuka. Nimezipokea sana na namshukuru Mama Samia Suluhu Hassan.
Kwa kifupi mnaishi vizuri, mnakula vizuri.
Tunaishi vizuri, tumepangisha chumba vyetu na yani tumepangisha chumba kwa matajiri. Kwa hiyo tunaendelea kuishi. Chakula ni nyingi sana. Tumepewa hata vyombo vya kula, vyombo vya kupika, majiko tumepewa. Tunamshukuru sana Mama Samia Suluhu Hassan.
Chakula ulichopokea unaweza kutumia kwa muda gani na familia yako?
Chakula niliyopewa naweza nikatumia kwa miezi 3. Awamu ya kwanza nimepewa chakula ya mwezi, awamu ya pili nimepewa chakula ya miezi 2. Kwa hiyo tunamshukuru sana mama.
Asante sana, hongereni, poleni pia.
Asante.
Jina naitwa Innocent Kamili. Kwanza kabisa namshukuru sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Sijawahi kumwona rais kama huyu. Jamani, mimi nataka tumpigie makofi kwa mpangilio rais wetu. Sio kila mtu anapiga tu. Tupige tu kwa mpangilio, tumshukuru kutuonyesha nia kweli kwamba rais wetu ametusaidia na ametuona. Tupige 1, 2, 3. Kazi endelee. Jamani, cha pili tena namshukuru sana. Mimi ni mmojawapo wa hii maafa. Ni mtu mmoja aliyechukuliwa nyumba yake, kila kitu imesombwa. Lakini hapa nilipo leo nimefarijika, nimepata moyo hata wa kuishi kwa ajili moja. Namshukuru sana waziri wetu huyu, anaitwa nani? Jenista. Mi jina lake kidogo nimeshindwa kulitamka kwa sababu nimempenda sana. Yaani sijamwona waziri kama huyu amesogea karibu na wananchi wake. Nilipenda sana niongee kwamba nimuone angalau hata nimjue tu kwa macho hivi. Leo hii nimeuliza ni yupi yule Jenista, na leo nimemwona. Yaani leo jamani, tumpongeze kwa makofi yake tena.
Leo nimebadilika eh?
Leo uko kula,
Leo nimeulamba eh?
leo umekula mtonyo. Nashukuru sana na pia nawashukuru sana viongozi wa ngazi zote. Jamani, hata tunawashukuru hawa waliotugawia chakula, wasimamizi wetu hawa. Tumeulizwa kwamba mimi hapa nilipo nimeulizwa familia yako ina watoto wangapi? Na kweli nikatamka, wakanielewa. Nimepewa chakula mpaka na maziwa ya mtoto. Chakula ni kingi sasa hivi, sijui naita nani? Nani? Kiriku ilikuwa ya kwangu, sasa hivi imesombwa. Na guta sasa itakuja kubeba chakula. Sawa, chakula tumepewa kwa wingi. Jamani, tunawashukuru sana serikali ngazi zote.
Umepata sukari kilo ngapi?
Huu ni nyingi. Nimepewa mfuko wa sukari, imejaa mfuko. Mchele nimepewa kilo 120.
Kilo 35, si ndio? Watano.
Kwa watu saba. Na watu saba.
49.
Ndio kitu nilichopewa. Jamani, nawashukuruni sana serikali, kwa kweli imetutembelea. Serikali yetu kwa sasa hivi kwa kweli chini ya Samia Suluhu Hassan inafanya kazi sana. Na chini ya mawaziri tunamshukuru, na Majaliwa kweli amefika siku ya tukio, alikanyaga ile matope, ameangalia hali halisi na tumefarijika kweli, na tunaomba jamani, serikali isiache kututembelea, maana yake hii tu kututembelea kama huyu waziri wetu jana akija tu maumivu mengi yanapungua kwa kabisa.
Asante kwa kutazama. Langu jina ni John Walter. Tosha.